SportPesa wameandika barua kuwaambia wao tena wanawataka wafute hiyo kitu, sababu hilo ni eneo lao wamelipia
Ah.
So unaifutaje?
kwa jezi zao, utajua wenyewe.
Wanafutaje? So watoe jezi nyingine ambazo hazina kitu.
Na barua kopi iko TFF.
Eh.
Ndio, lakini jana Yanga walijibu mkuu, wakisema kwamba mlikuwa kwenye mazungumzo.
Basi wacha wajibu tu.
Ni vizuri, lakini unajua tunapokuwa na mjadala pia tukasikia na upande wa pili mkuu.
Hapana, hebu piga simu ofisini kwangu kule kwa communications manager.
Ndio.
SportPesa wao wameshatoa maelezo, wametoa statement wakikana mambo yote yaliyotokea siku ya Jumatatu na wakiwakumbusha Young Africa kufuata mkataba uliopo baina yao, na niwaambie kwenye huo mkataba unawakataza Yanga kuwa na
Yaani unajua ndio.
Mm.
mdhamini mwingine mkuu, yani kuweka eneo lile ambalo wao wamelipia kuweka matangazo ya mdhamini mwingine. Yule mdhamini angeweza kukaa begani, angeweza kukaa sehemu nyingine yoyote, lakini sio eneo ambalo mdhamini mkuu wa klabu anapaswa kuwepo.
Mm.
Ndio maana nikawaambia Yanga, kwa sababu wao si ndio wenye timu, si jezi za kwao.
Mm.
Kwa nini waliwaambia SportPesa? Kwa sababu wanajua iliyoko kwenye mkataba.
Mm.
Yani SportPesa wanapaswa kuridhia, kukubali kwamba bana fanyeni hili. Na ndio maana kuna watu na tena wengine wenzetu, mtu anajiuliza kwa nini Yanga, kwa nini tena SportPesa wanawachagulia Yanga labda Visit Tanzania, eti wanawapangia Yanga labda Visit Tanzania.
Eh.
Hao wapangii, hili ni eneo ambalo wao wamelipia,
Mm.
For instance, kama
hawa wapangii. Yani wewe ushanunua, wewe hii ni eneo lake amenunua kwa,
Eh. Eh. Na hiyo Visit Tanzania yenyewe wameridhia wao, wakasema nendeni nao mjini.
ndio wamelipia 2000
Yeah, no, sidhani kama mzungumza. Visit Tanzania haijazungumzwa jamani hapa.
Eh.
wapi
Kwenye hii ya Yanga.
Ah, imezungumzwa.
imezungumzwa kwenye taarifa ya GSM, imezungumzwa Visit Tanzania.
Kwamba yani GSM kwenda Yanga, sio?
Mm.
GSM
Taarifa ya SportPesa iliyotoka
Mm. Mm.
kwamba
wakiwaambia Yanga ipo sehemu wanaosema wangeweza kuweka Visit Tanzania,
Mm.
wangeweza kuweka, so mfano ile haya ingekaa kwenye bega
Mm.
isingekuwa na shida,
Isingekuwa na shida.
au kumbe ni sehemu tu ya kukaa ile jezi.
isingekuwa na shida.
Nani
Kwani SportPesa hawawazuii Young Africa kuwa na mdhamini mwingine, wala mkataba wao hauzuii Yanga wasiwe na mdhamini mwingine yoyote au wasipate hela.
Eh. Eh. Hivi
Contradiction imetokea sehemu ya kifuani tu ya sehemu ya mdhamini kwamba hapa
hivi maestro.
Brother, hiyo siseme kifuani tu, hiyo ndo potential area.
Eh.
nasema
Prime, tumia
Sawa.
kumbe hakukuwa na shida.
neno prime.
Na jemedari.
Tumia neno prime.
Prime area ni hapa kifuani,
Ni of course ni kifuani.
Eh.
ndio mtu analipia pesa nyingi hapo, ndio SportPesa ndiye anayelipia Yanga pesa nyingi kuliko mtu mwingine yoyote, na
Eh.
Inawezekana haya nao wameweka, inawezekana haya nao wameweka mpunga
analipa kwa ajili ya kuweka hapa kifuani tu.
Yaani mpe hata bega.
mrefu.
Ah.
Sasa huwezi kuwa mkataba miwili kwa wakati mmoja, huo ni wizi, kwa sababu tayari ushakuwa na mkataba unaisha 2025 kama sikosei, si ndio?
Ndio. Eh. Na amechukua mzigo mnene.
Sasa wewe unasema haya, wanaleta hela nyingine, wana mkataba mpya.
Ba jemedari.
So sehemu moja wanalipia mikataba miwili, hawezi kuwa na mikataba miwili.
Yes, Jeff unasemaje?
Bwana Jeme.
Eh.
Kuna message hapa jamaa wetu.
Umemuita kama tu mnavyomuitaga.
Eh.
Mwache kamani.
Mimi
Wewe usifike huko.
Tuendelee.
message ndefu kidogo, muda huu.
Soma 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 soma.
Soma, soma, soma.
Anasema briefly, kikubwa ni conflict of interest.
Eh.
Bwana hiyo, lakini huyu si mwanasheria tumezungumza naye.
Eh? Eh, tumezungumza naye hapa. Yupo hapa.
Basi ngoja.
Eh, una haraka. Tutakuja kumsikia hapa bwana Peter.
Kwa hiyo
Yaani tutakuja kumsikia vizuri.
Bwana Harris anasema oh, tunaongea nao si nini, wana barua tayari ofisini kwake.
Ana barua.
SportPesa wameandika barua kuwaambia wao tena wanawataka wafute hiyo kitu, sababu hilo ni eneo lao wamelipia
Ah.
So unaifutaje?
kwa jezi zao, utajua wenyewe.
Wanafutaje? So watoe jezi nyingine ambazo hazina kitu.
Na barua kopi iko TFF na wamepewa siku 3 tu.
Eh. Siku tatu.
Ndio, kwa sababu hawa ni wadhamini na wenyewe unasikia hata alivyoulizwa jana amesema jamani, sisi hao ndo wadhamini wetu wakubwa, si nini nini.
Eh.
Anajaribu ku harmonize situation, lakini situation kusema ukweli wao ndo wameifanya iwe mbaya.
Eh. Eh. Mm.
Wewe bado nyinyi mko kwenye mazungumzo, unaendaje kuingia mkataba mwingine?
Mm. Kwa nini mkurupuke?
Alafu kwangu mimi mtu ambaye ni nadhani saa zingine tunaangalia watu tunaowachukua.
Mm. Mm.
Unajua issue ya compliance ya mkataba ni issue ya utawala kiofisi yani.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Sawa, nyinyi kutekeleza matakwa ya mkataba ni issue ya kiofisi ambayo moja kwa moja ina fall kwa mtu anaitwa Chief Executive Officer, CEO.
Eh.
Sasa yani Yanga wana CEO mpya ambaye wamemfuata sio Zambia sio wapi, wanamlipa dola.
Alikuwa TP Mazembe.
Analipa dola, anashindwa kucomply na mkataba wa main sponsor, anakwenda kumess kuingia mkataba mwingine mka launch, main sponsor hajui, and you call yourself you have somebody anaitwa chief executive officer.
Jemedari.
Huyu kazi yake nini?
Jemedari. Jemedari.
President kwani hapaswi kusaini mikataba yoyote?
Unajua, nikupe issue nyingine. Kwa mfano, mna mtu anaitwa legal officer pale, kazi yake kwani nini?
Ndio.
Si kushauri, kutoa ushauri wa kisheria kuhusiana na haya maeneo. Maanake hao ni watu ambao chief executive officer atakwambia pia na yeye, bana president, unajua hapa hivi hivi. Hawa wanakuwa kama consultants. Hawa ndio wataalamu, hawa ni wataalamu wanaopaswa kuwaambia Excom.
No. Kama una kama una
Unajua Excom wao sio watendaji, watendaji ni hawa. Na hawa kwa nini wanaajiriwa? Anaajiriwa chief executive officer, anaajiri wakurugenzi. Hawa ni wataalamu.
Haya yote inapitishwa Excom.
Inapotokea hii issue, wao ndo wanakwenda kuserve kama consultants. Guys, hiki hapa kinapaswa kuwa moja, mbili, tatu, athari yake ni hii, ni hii, ni hii. Mkataba wetu unasema moja, mbili, tatu.
Lakini
Kiungo mkongwe, kiungo mkongwe.
You don't do it, guys.
jemedari, inawezekana mkurugenzi ambao unasema wewe ni mkurugenzi msikilizaji.
Ndo tatizo lililopo. Tatizo lililopo ni kwamba inawezekana hata CEO ni Mr.
Mkurugenzi msikilizaji.
Yes Sir, anachoambiwa anakubali tu.
Sawa, kiungo mkongwe. Kiungo mkongwe sio na kwa sawa, ni kiongozi wa timu tumweke.
Ngoja ngoja.
Sorry, usimtoe CEO, kuna mwanasheria wako ana fall under CEO.
Ngoja. Kuna
CEO ndo top.
Yeye ndo bosi, ndo mwenye maamuzi.
tumeambiwa, nisikiza.
Hata hiyo contract yeye pia inapita kwake.
Kwa hiyo mwanasheria anaweza akashauri bwana, twende hivi, lakini sio akaamua maamuzi yake na mambo mengine yakaendelea.
Tunaambiwa kwamba hawa wote
Ndio.
secretariat mabosi wao ni Excom. Sio kama unanielewa vizuri. Bosi wa secretariat ni Excom. Yote yanayozungumzwa huku kwenye secretariat, yanayopangwa mipango, hawa sijui legal officers, sijui kuna nini, wakimaliza inatoka ile papi inapelekwa kwenye Excom. Jamani, kuna moja, mbili, tatu, nne, tano. So Excom inapitisha lile jambo. So kwa mimi nasema kwamba yawezekana haya mambo yalianzia kwenye secretariat, baada ya secretariat yakatoka yakapelekwa kwenye Excom na Excom ikapitisha. Kwa sababu tunafahamu pia president ndio inaweza ndio msemaji wa kwanza wa club, sio? Yeye ndio akatoa taarifa. Tunawezaje tukapinga au tukakataa ili kama ili jambo lilianzia secretariat likatoka likaenda Excom?
Alafu pia
Kwa hiyo ina maana kuna makubaliano.
kwa anachosema jemedari, inawezekana kabisa kwamba kuna legal officer, kuna CEO, lakini akawa overruled. Na ukiangalia picha, sisi tunaita reading between the lines, ile ambayo nyinyi mnasema kwamba hata kusoma hujui, hata picha huwezi kuona.
Yes, inaweza.
Unaona mazingira ya hiyo overruling yanatoka wapi kwa sababu.
Sasa tutaona.